Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Lakini alikuwa kaificha, akasema anza na mimi nianze. Maneno vizuri, kwa sababu haimaanishi Sheikh Salu mtu kwa kuwa yeye ana mdomo eti na wewe ndo uproud kwamba mimi kanificha mimi kuwa na mdomo. Amini usiamini, Mungu aseme, Mtume aseme uongo. Albirru la yablagh, wema hauozi. Haiwezekani mtu akafululiza kufanyia ubaya halafu wewe ukaendeleza kufanya mema akaendelea nao tu, nafsi itamsuta tu. Lakini ndo watu hatufundani. Yaani huyu alikuwa yuko vizuri, lakini baada ya kujua udhaifu wa mumewe anadanganywa danganywa, ndo sasa hivi hana hata cha kumwambia, manake akatulia tu. Manake huyu apate ushauri na saa. Makosa yanatokea kwa mtu yoyote, kwa sababu athari utakapokaa na mambo ya mtu aliyokukera, au sio, pasi na kumsamehe, madhara makubwa unayapata wewe. Si kila hisia unayofikiria wewe ndivyo ilivyo. Wakati mwingine mteming. Na hapa ninachokusudia kusema sio kwamba mwanamke asiseme kwa mwanamume. Mtemi. Kuna muda mwanamume anakuwa yuko katika kawaida. Mume wangu, lakini jana juzi umenishambulia bure wala sijafanya vomie. Basi ndio amekwisha tena. Umeelewa vizuri? Lakini yeye yuko moto na wewe uko moto mawe. Na mwanamume katika vita hiyo hajawahi kushindwa hata siku moja. Umemshinda kwa maneno, atakushinda kwa huduma. Nataka sare, sina.
Ijora.
Inategemea. Inategemea na mtu, yes, inategemea kwa sababu ukizungumza wewe, mfano, mbona kuna watu wanazungumza taratibu tu? Kwa sababu tutofautiane baina kuwa na mdomo na kuzungumza kwa ukali na kuzungumza taratibu. Haya, mume wangu ulivyofanya ndio umefanya vizuri. Huna akili wewe mume wangu. Anamwambia kidogo kidogo.
Lakini
yale majibu
Huna akili wewe mume wangu. Ndio bwege, unafanya hivyo uzembe. Kwa anazungumza taratibu. Lakini je, kinachozungumzwa
sahihi? Au kila akiingia akitoka anaongea kwa taratibu lakini halisi hilo.
Mume wangu nakwambia uhuni wako huo, huko nje kuna maradhi, maana mwanamume wewe huishi tabia hizi. Haya, Mungu atakupa laana mume wangu. Sasa ndio unatengeza hapo. Lakini vile vile ajitathmini na yeye anamwambiaje mwenziwe.
Mimi sina tabia ya kuongea ongea, lakini kama kuna kosa likimwelekeza na niambia nimwambie maneno kidogo. Haya, tumalizie hapo. Mwisho kabisa, Mwalimu Hassan, kwa muda dakika 2 ambazo zimesalia, nini na hatua gani ambayo mwanamke azichukue ili kuachana na kujiepusha na tabia ya mdomo kama anajijua kama anayo?
Kwanza mwanamke ajue kitu pekee kitakachomlindia ndoa yake ni mdomo wake.
Kuwa msafi.
Yes, na mdomo wake maana yake nini?
Kupigwa mswaki.
Hapana. Mdomo wanawake wote safi. Mdomo wake kwa maana ajitahidi maneno yake yawe yamebase katika unyenyekevu. Na anapotoa huduma kwa mwanamume zozote zile, ajitahidi asiambatanishe na maneno mabaya. Labda mimi nimechoka, ukiona nimetulia ndio hupendi mimi mwenyewe ni enjoy. Jambo la tatu, hata amuone na kosa gani, haimuhalalishi yeye kumpa maneno mabaya ya matusi, ya kumkebehi na kumdhihaki. Jambo la nne, utiifu kwake yeye ni kitu cha msingi kuliko vitu vyovyote. Jambo la tano, ili aweze kumbadilisha mwanamme au mume aliye naye, hawezi kusaidiwa labda na maneno hayo mabaya, hawezi kusaidiwa na mashoga, ni yeye atakavyojitwist, atakavyojibadilisha. Lakini kubwa kuliko lote, afahamu pepo yake kiroho sasa, spiritually, ipo kupitia mumewe. Atakapokuwa na furaha mumewe, hata kazi zake, maisha yake yatanyooka. Atakapokuwa mumewe hana furaha kwa mdomo wake, mwanamume atakuwa na hasira, hata kazi hazitoenda vizuri, baraka zitapungua, lakini hatimaye talaka. Na talaka shida sasa zinaanza kuwapa kupata watoto. Kwa hiyo tujitahidi sana. Natambua uwepo wa wanaume wenye mashaka, lakini tujitahidi. Wako wanawake wengi kwa tabia zao tu wamewabadili wanaume kwa tabia zao, hasa kutumia maneno yaliyo mazuri. Lakini kwa kumalizia, hata dini inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah waqulu qawlan sadida, mcheni Mungu na mseme maneno yaliyo mazuri. Maneno mazuri ni sadaka. Maneno mazuri si kwamba mwanamke wewe unayonisikiliza usimwambie mume ukae kama bubu utakufa. Sema, lakini mteming, bwana huyu sasa hivi yuko kawaida, na mwambie ni wa kawaida tu.
Wakati mmekaa mmetulia, kwa sababu Maalim Salum mtu mwenye mdomo mpaka wakati wa haki ya ndoa. Basi bwana kaa vizuri mpaka huko nimemaliza.
Shughuli imekwisha hiyo.
Kwa kuweza kuungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tulizungumzia mada ya mdomo mdomo kwa mwanamke inavyoweza kuathiri ndoa. Ulikuwa nami mtangazaji wako, jina langu Asha Haji Shire, na mwenzangu Salum Othman pamoja na mkurugenzi Maalim Hassan Ibrahim, mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, bila kumsahau mpiga picha Ali Ami Hassan maarufu Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.